KTN News.
Na serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi na Miundo Msingi itafanya mabadiliko ya kisheria ili kuhakikisha kuna nidhamu kati ya madereva barabarani. Viongozi wakuu serikalini wakiongozwa na Naibu Rais Rigathi Gachagua wamesema kuwa serikali itatumia teknolojia kama njia ya kuimarisha usalama barabarani. Waziri Kipchumba Murkomen akisisitiza kuwa magari yote ya uchukuzi wa umma yatatakiwa kuweka kamera zitakazoonyesha kasi ya magari hayo na nidhamu ya madereva. Viongozi hao walizungumza kwenye ibada ya wafu na harambee ya watu 52 walioaga kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Londiani wiki iliyopita. Ken Gachuhi na taarifa hiyo.
Before them, my father.
Ni maombi ya watu 52 walioaga dunia katika ajali iliyofanyika eneo la Londiani Ijumaa iliyopita ikihusisha magari 10. Naibu Rais Rigathi Gachagua akisema kuwa ni huzuni kwa taifa kupoteza takriban watu 5,000 kila mwaka kwenye ajali za barabara.
The public sector ya matatu na mabasi na malori has been chaotic. It is true the late John Michuki attempted to do a very good job, and you must emulate him, but do it differently using now technology.
Kenyans are more interested in the results and the things and strategies we have put in place, Your Excellency. We will know and see that the question of road accidents will be only road accidents in the Republic of Kenya.
Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen ameomba bunge la taifa kupitisha mapendekezo mapya ya kuhakikisha usalama na nidhamu barabarani. Mapendekezo haya yakiwemo pamoja na kamera za barabarani katika maeneo hatari na faini za papo hapo kwa wanaokiuka sheria.
All vehicles that will carry the people of Kenya and commercial vehicles on the road must be fitted with dashboard cameras and vehicle telematics. Vehicle telematics, Your Excellency, will have GPS system showing where a vehicle will be at any particular time. It will have a black box recorder that will be transmitting the speed of every vehicle at any given time. It will show the location of that vehicle. It will show when and who maintained the vehicle, and it will show where the vehicle was serviced and who serviced the vehicle.
Mtu anaona hapa imeandikwa "Don't go beyond 50 kilometers", ndiye anaweka mwendo kabisa. So you must make it painful for reckless drivers to survive on our roads. First warning, second warning, third warning, your license is withdrawn. Unakaa bila kuendesha gari mpaka upate adabu na heshima.
Viongozi wengine wakilenga maafisa wa polisi na shirika la usalama na uchukuzi barabarani NTSA kwa kudorora kwa usalama na nidhamu.
Sisi tunataka polisi waache kujificha na roadblock ya kuhangaisha watu ya mabarabara ya madriver, waende waweke roadblock karibu na soko mahali iko watu wengi, ndio dereva akiendesha gari anaenda polepole.
Familia za waathiriwa wa mkasa wa Londiani zimeomba serikali usaidizi haswa kwa wale waliopoteza walezi wao.
Huyo ndugu yangu alikuwa ameenda kutafuta lishe ya watoto wake, na hao wengine pia wameafektiwa na njia hii ama nyingine. Kama kuna jambo wameacha nyuma, watoto wasaidiwe, familia yao isimame, kama wamekodesha watafutiwa mahali pa kukaa.
Ken Gachuhi, KTN News, kaunti ya Kericho.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunatamatisha taarifa zetu za yanayojiri. Asante sana kwa wote waliandaa taarifa hizi. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.